Wakati wa kujaribiwa, kila uliyemtegemea na kuwa mbali na wewe. Wale ulioamini kwamba watakushika mkono wanaweza wakakuacha peke yako, maana ni kikombe ambacho inabidi ukinywe, ni majira ambayo inabidi upitie, ijapokuwa yanaumiza, yanagharimu, yanachosha, yanaumiza kiwango ambacho huwezi kuelezea sawasawa kwa mtu mwingine. Machozi ya ndani yanamiminika, unakosa tumaini, hakuna anayeweza kukufariji sawasawa. Hata maneno elfu kwa maelfu ya kibinadamu hayawezi kuondoa maumivu. Wakati wa kunywea kikombe ni wakati mgumu, ni wakati ambao tunamhitaji Mungu mwenyewe atutie nguvu. Ninakumbuka siku moja Bwana Yesu alipopelekwa katikati ya watu wa mhukumu, ijapokuwa alikuwa na nafasi ya kiungu ndani yake, lakini kilikuwa ni kikombe lazima akinywe. Kuna wakati haina maana unapopita kwenye jaribu fulani kwamba wewe hufai au huwezi kuvuka kwenye hilo, lakini Mungu anataka upite. Inabidi upite, inabidi unywe. Maandiko anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 27 mstari wa 22 na kuendelea, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote asulubiwe. Ni kipindi ambacho Bwana Yesu ilibidi asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji yake akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akafunguliwa Baraba ambaye alikuwa ni mwenye dhambi na mtenda mabaya. Jambo hili linanikumbusha kwamba si kila aliye gerezani basi kweli alikosea. Yako mambo mengine alitengenezwa na wanadamu tu, kwa sababu mtu alikosa msaada, alikosa nguvu ya kiwakili, akajikuta yuko ndani kwa makosa ambayo sio ya kwake. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja, haki ya mwenye haki huwa haifi. Ipo siku itapiga kelele, ipo siku itaongea. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sikiliza mtu wa Mungu, wakati Bwana Yesu anaingia ndani ya mateso mazito, haina maana alikuwa aombi, alikuwa naomba tena sana. Wakati Bwana Yesu anawachagua mitume 12, haina maana kwamba alikuwa aombi, aliomba sana. Lakini katika kuchagua alikuwepo mtume mmoja ambaye alikuwa ni msaliti, ambaye aliitwa Yuda. Hata hapa ambapo Bwana Yesu anaingia kwenye mateso mazito, haina maana kwamba Bwana Yesu hakuomba, aliomba. Tena kuna wakati akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, kwa sababu aliona magumu yaliyo mbele. Kuna wakati Mungu kama angetuonyesha yaliyo mbele yetu, huenda tungeghairi kuishi, tungekata tamaa, tungeona kuisha kuna maana. Lakini Mungu ameruhusu tupite kwa sababu anatuamini. Anaamini kwamba utavuka, anaamini kwamba katika pito hilo kuna ushuhuda, anaamini kwamba baada ya hapo kuna mahali utamuinua mwingine. Mungu anatuona sisi ni wenye nguvu tofauti na vile tunavyojiona. Usijione dhaifu katikati ya uharibifu. Haina maana mtu anapopita kwenye majaribu basi hajui kuomba au hajamuomba Mungu vizuri. Wakati mwingine Mungu anaruhusu tu upite, na umeomba na umefunga na umemtafuta Bwana na upo katikati ya uwepo wa Bwana na unapita, upo katikati ya kumtafuta Mungu, lakini bado unaweza ukapita, bado unaweza ukanywea kikombe. Kunywea kikombe ni jambo ambalo linaweza likampata mtu yoyote. Ikiwa umemuomba Mungu amekupa neema kukupa mume mzuri, mshukuru Mungu. Usimdharau mtu ambaye amepata mume mwenye matatizo. Ikiwa umeomba Mungu amekupa mke mwema, mshukuru Mungu, ni neema tu. Haina maana waliopata wabaya au wenye upungufu, wenye madhaifu hawajui kumwomba Mungu vizuri. Mungu amekupa neema, uchumi mzuri, umepata siku, mshukuru Mungu, ni neema tu. Haina maana ambao wamekosa, hawana elimu nzuri, hawajui kutafuta, huenda wana elimu kukuzidi wewe, lakini kwa sababu ya neema imekuwa juu yako, mshukuru Mungu kwa hilo. 27:27, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, Wakautwaa ule mwanzi wakampiga piga kichwani. Hii ni aibu ambayo alipata Bwana Yesu ambaye ndiye kichwa cha imani yetu. Bwana Yesu alivuliwa nguo, maana yake alipitia aibu. Huenda nawe ni mtumishi wa Mungu unanisikia, unapitia aibu katika uzao wako, unapitia aibu katika kanisa lako. Hata Bwana Yesu alivuliwa nguo, alipata aibu. Kila mmoja aliona vile anavyoweza, lakini baada ya hapo akamtemea mate, maanake wakamwona yeye hafai, yeye si kitu, wakamziaki, wakasema kwamba unajifanya wewe ndio ulikuwa unaokoa wengine, basi jiokoe na wewe. Unajifanya wewe ndiye mfalme, ufalme wako uko wapi? Huenda hata wewe kuna watu wanasema unajifanya unajua kuomba, tuone kuomba kwako kuko wapi? Kuomba kwako kukupatie pesa, kuomba kwako kukuokoe. Ona, sisi hatuhangaiki kuombaomba kama wewe, lakini tumefanyikiwa, tuna watoto, tuna hiki na kile. Haya ni mambo ambayo watu wanapitia, haya ni mambo ambayo watu wanapitia, haya ni mambo ambayo yanaumiza mioyo ya watu. Nimetumwa nikutie moyo ya kwamba hata Bwana Yesu aliyapitia hayo, lakini mwisho wa hayo ukawa ni wokovu kwa mataifa. Hata wewe Mungu anaenda kukuinua kwa namna ya ajabu. Hata kama unapita kwenye mapito magumu, umepita kwenye hali ambayo kwa kweli hata mtu akikutia moyo haiwezekani kabisa kupokea ile faraja. Nimekuja kutia moyo ya kwamba yuko Yesu ambaye aliyapitia hayo, anaweza kukutetea, anaweza kukuvusha, anaweza kukuondolea aibu hiyo, anaweza kukuinua tena. Usikate tamaa, usione kwamba haiwezekani. Nasema inawezekana katika imani. Inuka tena, iko kesho nyingine ya baraka. Ipo kesho ambayo Bwana atafungua milango ya neema. Ipo kesho ambayo Bwana ameiandaa. Hata kama jana na juzi ilikuwa ni mbaya, sio kesho. Amini kwamba Mungu anaiandaa kesho nzuri. Baada ya mateso mazito ambayo Bwana Yesu aliyapitia, ilikuwepo kesho ya kufufuka, ilikuwepo kesho ya ukombozi, ilikuwepo kesho ya kuzikwa na kufufuka na watu waliolala. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akakuinue, Bwana akakutetee katikati ya hiyo chozi, katikati ya hayo maneno ulionenewa, katikati ya huo ugumu unaopitia, katikati ya huo mzigo ambao umebebeshwa, Bwana akakutokee, Bwana akakutetee. Zaburi ya 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Nasema ukastawi kama mtende jangwani. Katikati ya hayo lipo tumaini, katikati ya hayo ipo nafasi nyingine. Usikatie tamaa hapo, inawezekana. Chukua tena imani, endelea tena kuomba, endelea tena kumtumaini Bwana Yesu. Iko namna nyingine mpya ambayo Bwana Yesu ameandaa juu ya maisha yako. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini umebarikiwa na ujumbe huu. Ikiwa unatamani niende kutumia jumbe zingine kama hizi, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.